Oh hey, karibu. Naomba nikuelekeze leo vitu vya kuzingatia iwapo utapenda kufanya online shopping. Online shopping naiongelea mimi, siongelea ya Instagram, ya Facebook kununua kwa vendors wa kule, hapana. Naongelea online shopping kutoka kwa store kubwa duniani. Namaanisha Amazon, eBay, BH Photo, AliExpress, Alibaba, zote ambazo unazijua wewe ambazo ziko certified kuuza vitu Tanzania. Sasa nataka nikutajie vitu ambavyo ni muhimu sana, lakini kabla sijakutajia vitu vyote ambavyo ni muhimu, naomba nikutajie vitu viwili ambavyo vitu hivi kama huna hauwezi kuendelea kufanya online shopping kwa njia yoyote ile. Hakikisha una physical address. Hakikisha una anwani. Ukisha namba ya simu na email, hakikisha kile kitu kinakufikiaje wewe. Kwa hiyo either post office box ambayo mimi nilikuwa nikiitumia itakusaidia sasa kupata hiyo product. Lakini kama hauna physical address, inamaanisha basi utatumia option ya pili. Option ya pili ni kununua bidhaa mtandaoni kwa kupitia maagent. Maagent ambao nimefanikiwa mimi kuwatumia ni Aramex, Shop and Ship na Easybuy Africa. Hawa wananunua product kwa niaba yao. Utawasearch, nimeweka kwenye description hapo, utaona wanavyofanya kazi. Lakini wanachokifanya wao ni wewe kuenda kwenye website kubwa directly, labda Amazon, AliExpress au nini, unachukua link ile product unawapa wao, wao wanainunua wanapeleka kwenye address zao, kwa sababu wewe huna address, alafu wao wanakutafuta kibongobongo manual. Kwa hiyo option ndio hiyo, it's either una post office box ya kwako binafsi, address ya kwako binafsi, au kama hauna unatumia makampuni ambayo yanafanya usafirishaji, na ambao unaweza nikarecommend moja kwa moja ni Aramex, Shop and Ship na Easybuy Africa. Kitu kingine cha pili ambacho ni cha muhimu sana ambacho kama hauna, swala la online shopping kwako litakuwa gumu. Possibly unaweza usifanye kabisa. Kitu kingine, hakikisha una kadi au una access ya kufanya miamala kwenye mtandao ambayo iko verified. Njia nyingi ambayo tumezoea kuitumia ni kutumia kadi, either kadi ya benki au kadi ya mitandao ya simu, kati ya Mastercard au Visa card. Mitandao ya simu nayo siku hizi imekuwa na uwezo wa kukupa kadi ambazo zinakuruhusu kufanya manunuzi kwenye mitandao ya kuuza bidhaa mtandaoni. Lakini nianze kwanza na benki. Kama una akaunti ya benki basi wewe ni rahisi kabisa. Lakini kama una akaunti ya benki sio kwamba tayari una access moja kwa moja kununua bidhaa. Hapana. Kama una akaunti ya benki inamaanisha unatakiwa uende tawini uambie, jamani, naomba mruhusu akaunti yangu ifanye online shopping. Utajaza information pale, utaruhusu, utasign and utaweka limit ambayo wewe unakubali. Kwa nini wanafanya hivi? Online kumekuwa na hatari kubwa sana. Kama utakuwa makini, unaweza kuja ukawalaumu kwamba umeweka kadi yako sehemu fulani, watu wamepita na hela. Yeah, just to be safe. Kwa hiyo benki ukisha verify kadi yako inamaanisha wewe you are good to go. Na kama hautaki kutumia benki, unataka kutumia mitandao ya simu. Mitandao ya simu nayo ina kadi zake. M-Pesa wana M-Pesa Mastercard, Tigo Pesa wana Tigo Pesa kadi ambayo inakuwezesha kufanya online shopping. Alianza hii alikuwa ni Voda, na Voda amekuwa nimemtumia muda mwingi, nayo yuko BA. Tigo nayo yuko BA. So ni wewe kuona ni nani ambaye unamfaa na nani ambaye anaweza akakurahisishia shughuli yako. Pia nitaelezea mbeleni kwenye video nyingine jinsi ya hizi kadi za mitandao ya simu zinarahisisha ufanyaji wa online shopping. Kitu kingine, kama umeamua kwenda straight kufanya online shopping wewe mwenyewe, hakikisha una account kwenye store husika. Kama una Amazon, make sure ume sign up. Advantage za kusign up ni wewe kuwa na kumbukumbu ya vitu vyako, kushtuliwa iwapo kutakuwa kuna sales, iwapo kutakuwa kuna promotion yoyote imetokea. Kwa hiyo make sure ume sign up kwenye specific website ambayo wewe unataka kununua bidhaa yako. Sasa ukishakuwa ume sign up kwenye website yako yote husika ambayo unaipenda, unataka kununua bidhaa zako, utaweka hizo address zako. Kwenye personal information utaweka address yako, kama ni post office box, utaweka kadi yako pale, utaweka namba ya simu, utaweka na email. Hapo utakuwa tayari uko sign up. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi wakati unanunua bidhaa, I think hapa naomba unisikilize kwa makini. Hakikisha unasoma reviews vizuri. Yaani vizuri kuliko hata vizuri unavyohitaji mimi. Unahitaji kuwa makini sana na product zako ambazo unasoma. Let's say mimi nataka niingie online leo, nataka ninunue monitor ya editing kama hii hapa nyuma yangu. Wewe pale unataka inchi 27. Hakikisha kilichoandikwa pale ni inchi 27 na wala sio sentimita 27 wala sio futi 27. Unataka inchi 27, hakikisha imewekwa inchi 27. Kama haijawekwa inchi 27, soma maelezo vizuri au angalia pale chini, labda kuna sehemu information imewekwa kwa utaratibu. Sasa ukishamaliza kusoma hizo information muhimu kuhusu bidhaa yako, umeridhika, umesema this is it, hichi ndio kitu ambacho nakitaka. Sasa hakikisha unasoma reviews. Reviews ni nini? Reviews ni maoni.
Ya watu ambao wamenunua bidhaa kabla yako. Je, wao wamesemaje? Ukishuka chini kwenye, inategemea na interface ya website yoyote ambayo unaitumia, lakini mostly kama kwa AliExpress, kwa chini kabisa unakuta wameweka reviews. Watu walionunua hizo product wamesema, mtu mwingine anasema nimenunua jamani, haijakaa wiki 2 imezima, nimenunua labda color zake sizielewi, au nimenunua blender kusaga matunda nimewasha tu imeamua kusaga tofauti, labda mtoa unga badala ya maji. Najua hakiwezi kutokea, lakini kitu chochote ambacho ni kibaya utakijua kwenye reviews. Pitia reviews moja moja na moyo wako ukiridhika, basi you are good to go. Kitu kingine cha kuzingatia, hakikisha una direct communication na seller. AliExpress, Amazon inakusanya wafanyabiashara wengi duniani wanafanya biashara kwa sasa kama Kariakoo, ila Kariakoo ya online, na wao wana uwezo wa kuregulate hao wateja vizuri au wauzaji vizuri. Kwa hiyo hakikisha una direct contact wewe na seller. Let's say monitor unataka ununue ya kuedit, hakikisha unamuuliza hizi rangi zake zikoje na kuna access ya kumfikia na muda anao respond ukoje. Let's say umemtext, jamani, hii monitor ina color zake zikoje, amekujibu instantly, you are good to go. Unaweza kuuliza maswali mengi na ikakusaidia zaidi. Lakini imagine umemtext mtu hujanunua bidhaa, umemtext asubuhi, amje kukujibu jioni, hapo hujanunua bidhaa. Imagine ukinunua bidhaa itakuwaje? Huo msumbuko. Kuhakikisha una direct access ya kutoka kwako kwenda kwa muuzaji. Yeah, kirahisi tu hivyo unakuwa umefanikiwa kufanya online shopping. Kirahisi kabisa. Utangojea tuanze kutrack progress ya parcel yako. Aidha utaambiwa imetoka nchi husika, imetoka airport ya nchi husika, imefika airport nchini kwako. Kama mimi ikishafika Tanzania napigiwa simu na posta, naenda kuchukua kwa sababu mimi natumia posta, and I would really recommend for you to use posta kama unachukua vipaseli vidogo vidogo, lakini kama unachukua vitu vikubwa zaidi, ningekushauri utumie agents, kwa sababu agent kidogo wao wana muda wa kusumbuana huko na kutrack hizi progress, na kidogo unakuwa na assurance ya kitu chako in case kikipotea. Yeah. So hiyo ndio ilikuwa guideline yangu ya kuelekeza jinsi ya kufanya online shopping. Hakikisha una physical address, hakikisha una kadi zinazokuruhusu kufanya manunuzi ya mtandao, hakikisha una account husika kwenye website husika ambayo inatoa hiyo product, hakikisha unasoma reviews, hakikisha unaelewa specification za product yako unaitaka. There you are ready to enjoy your product. Usisahau kusubscribe kwa sababu mbeleni nitakuwa naelezea kila website, how to shop on AliExpress, how to shop on Amazon, how to shop on BH Photos, how to use our shipping agents. So there. Nisahau nini tena? Yes, kirahisi kabisa. Kama umetumia agent,